Wow, karibu sana siku ya leo mahali popote ambapo ulipo. Ningetaka kuchukua nafasi hii ili ya kwamba nikaweze kunena neno katika kifupi, na ujumbe wangu siku ya leo ni mahali pa kusimama kuweza kuombea watoto wetu, na najua kwamba katika nyakati na muda ambao tuko, adui ameinukia watoto, ameinukia kizazi ambacho tuko nacho, na unakuta ya kwamba watoto ndio wamekuwa an easy target of the enemy. Kwa hivyo popote ambapo ulipo, ningetaka tukaweze kusoma katika neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11:19. Biblia inasema nini? Nayo wafunzeni vijana vyenu kwa kuyazungumza. Ha? Ni nini ambacho Musa anaambia wana wa Israeli? Anawaambia wafundishwe neno la Mungu wanapoketi, uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Kwa hivyo walipatiwa sheria ya kuweza kuwaongoza wao wana wa Israeli na tena kuweza kuongoza kizazi chao. Na mimi sijui ni kitu gani ambacho watoto wako siku ya leo ambacho wanaweza jivunia. What do you teach? Do you just cook for your children? Do you only cater for the responsibility? Unanunulia manguo, unalipa nyumba, wanakula, wanaenda kwa shule. That is not all. We have a bigger responsibility over our children. And it is time for us to wake up and stand in the gap and pray for our children. So I want us to believe God today together with you. Taka tukamwaminie Mungu ya kwamba katika mwaka huu wa 2021 we are going to shape the destiny of our children. We are going to speak the word of God upon their lives. We are going to direct them in the ways that they go. We are going to remind them the word of God, and the word of God is going to guide them. They are going to be protected. No spell, no target, no evil plans of the enemy is going to fall over our children. Why? Because we are parents and we are standing in the gap. So I believe wherever you are, that God is together with you, that may God help you in 2021 as a parent. You are going to pray for your children. As they go to school, as they go to do their business, as they start any project, you are going to pray for your children. You are going to pray together as a family. In the evening, you are going to pray. In the morning, you are going to pray. You are going to spend some time and actually speak over them the blessings of God. Don't wait for anyone else to go there outside and start molding and shaping your children, because you have failed your part. So rise up, let's rise up, let's stand in our God. Tuchukue nafasi, tutangaze baraka za Mungu juu ya watoto wetu. Na tunapofanya hilo, Mungu atatubariki na kizazi chetu kitakuwa kimebarikiwa. Kwa hivyo popote ambapo ulipo, I declare that our children are safe as they go out and as they come back. The plan of God over our children, it is going to be fulfilled in the name of Jesus Christ. May God do it in our generation. May our children be preserved from any chaotic, any demonic system against their life. We declare they are going to love God. They are going to love the ways of God. They are going to walk in the ways of God. We pray today that we are standing for our children. God bless you. Bishop Edwin Wanjohi, House of Enlargement Ministry Center. We are based at Gachie River Lori in Kiambu County and in Kenya, and we love you so much. God bless you. Every Tuesday is a family Tuesday, and we pray for family because we know that a family that is strong, it is going to be the nation. It is going to be the church. It's going to be well economically. So God bless you. We love you. Amen and amen.